Kuhusu kubezwa kwa hiyo tuzo yenu, kwa sababu baadhi ya mashabiki wameonekana wakiibeza tuzo yenu na wakisema kuwa Simba Sport Club wamefaulu kwa mashabiki tu, kwa maana mashabiki ndio watapata tuzo, lakini furaha kwa upande wa uchezaji wa ndani haitotokea tena. Hilo swala unalionaje, kwamba ni kweli CAF walichokiona kwenu ni kwamba mashabiki tu kuujaza ule uwanja ndio mmepewa ile tuzo, lakini kiuchezaji hamna kitu?
No, unajua kupewa mashabiki bora kwa haya mashindano watu wanaangalia, haiji kwa wakati, kwa siku moja tu. Hakuna. Kila siku nakwambia kwamba vitu vinakuja, haviji kwa wakati mmoja. Watu wanaangalia kwa sababu kama Simba Sport Club tumeshashinda mashabiki bora, nakumbuka tulitoa Kana. Sawa. Tukaja tukatangazwa ni mashabiki bora Simba Sport Club ambao ndo tunajaza uwanja wetu wa uwanja wa Mkapa. Maana yake nini? Watu wanaangalia sana kwa muda mrefu. Sio kwamba hii juzi tu kwamba ndio ipewe mashabiki bora. CAF wanaangalia kwamba hawa mashabiki kila inapokuja mechi za kimataifa wanajaza uwanja. Ni mashabiki bora, hatujai kuvuruga, hatujai kurusha, hatujai kufanya vurugu. Watu wageni wanakuja wanaondoka kwa amani, hatuna tatizo nao. Na ndio maana vipengele viko vingi sana. Utamfananisha na nani? Shabiki wa Simba Sport Club hasa kwenye mechi za kimataifa. Utamfananisha na nani? Na Yanga. Sisi tunaingia kwa pesa. Hatufungulii kama fungulia mbwa. Ushawahi kuona Simba wanaingia kwa kufungulia mbwa?
Kuna timu hapa mjini inafungulia mbwa?
Ndio. Ndio. Walishafanya hivyo, wanakaa mpaka saa 7 hamna watu, wanafungulia tu.
Kabisa.
Mwisho wa siku kinachotokea ni nini? Sisi tunaingia kwa pesa zetu. Sio, umenielewa? Hata juzi umeona hapa viingilio vimewekwa na tumejaza uwanja.
Kabisa.
Tunaingia kwa pesa. Wewe angalia kama wenzetu kule Mamelodi Sundowns, watu wameingia bure na bado hawajajaza uwanja. Timu zote ambazo zimeshiriki nani Super League, watu walikuwa wanaingia bure. Hata TP Mazembe wamekuja hapa wameweka mechi bure. Na hao mashabiki ndio sisi wenyewe tumeenda kujaza tena watu karibia 45,000. Kwa hiyo mashabiki bora vinatokana na vigezo vingi, haiji kwa siku moja. Ndugu yangu, unapopata tuzo, tuzo haiji kwa siku moja tu. Mtu anaangalia mtu kafanya juhudi gani ili uweze kupata zile tuzo. Sasa ukija upande wa pili, Yanga watapata tuzo, wamefanya nini?
Wanajazaga lakini
na wakati hata kuingia kwenye makundi miaka 25, mara ya mwisho mwaka 98. Ukiangalia vizazi vingi vilikuwa hamna. Leo watu wanakuja kuingia baada ya miaka 25 ndio wanaingia hatua ya makundi. Utafananisha na Simba Sport Club? Ni kitu ambacho hakiwezekani ndugu yangu.
Bwana Mjengi anasema ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa Bwana Mjengi, swala zima la Mangungu limekaaje? Kutokana na Mangungu mwenyewe ananukuliwa kusema kuwa kipindi ambacho Simba inafanya vizuri, mbona hawakumdhihaki au baadhi ya mashabiki, kutokana na ni moja ilikuwa ya falsafa yake kumfunga Yanga na alifanikiwa kwa hilo. Sasa kipindi hichi inakuwaje hapa mashabiki wanakuja wanamdhihaki na nini? Sasa kwa upande wako kama shabiki kindakindaki, ambapo uliona lile vuguvugu la kusema hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu, wewe mmoja wa mashabiki ambao ulikuwa unashuhudia baadhi ya mashabiki wakimdhihaki Mangungu, kwa kweli unalionaje?
Mimi nasema mafanikio hayaji kwa siku moja. Au huwezi kusema nilifunga Yanga kwa siku moja ndio nimepata mafanikio kwenye.